Ongeza upishi na sio tu upishi, naongeza pia miguu ya watu wawili ambao wanatembea kwenye maeneo mengi, na kutembea kwao pia manake hata kwenye ile safu ya ulinzi ya Mashujaa wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Simba ambao wanatakiwa kuwadhibiti, kwa sababu Debora anapoongezeka kule kwenye upande wa kushoto, maanake una Nouma upande ule, una Debora Fernandez upande ule, Ahoua anakuwa yuko ndani, kuna Mukwala ndani, kuna Chasambi ndani na una Shomari upande wa kulia. Lakini pia Awesu anapofanya kwenda upande wa kulia, Debora anapokuwa katikati, maanake ni hivyo hivyo, maanake unajikuta kuna situation ya kuwa na watu almost watu sita dhidi ya wanne kwa upande wa Mashujaa. Kwa hiyo naweza nikasema hicho ndio kitu ambacho kilileta tofauti kwenye ule mchezo, sabu ya kuingia kwa Awesu na kwa inaweza kuweka badala ya kuwa na washambuliaji wawili katikati, kitu ambacho walimu wengi Mwanaidi wangestick na hiyo plan, double striker, cross nyingi, lakini Fadlu alionyesha institution nzuri kama mwalimu ya kuona namna gani anaweza kuuathiri mchezo katika namna tofauti na imekuja kumlipa.
Ni mchezaji ambaye ameonyesha utofauti, lakini pia katika suala zima la ubunifu tunaweza tusimweke nyuma kwa kile ambacho huwa anakifanya akiingia uwanjani. Ni muda sahihi wa mwalimu kumpa ile imani ya asilimia kubwa, na tukamwona pengine uwanjani mara kwa mara na nafasi kubwa zaidi, labda anaweza akachangia kupatikana kwa mabao zaidi ndani ya Simba,
Nafikiri hilo linabaki kwa mwalimu mwenyewe. Unajua kwa bahati unajua kwa no.
ama bado apewe pia muda.
Awesu hahitaji kupewa muda. Awesu ameshaonyesha kiwango kizuri akiwa na Simba. Yaani nimekuwa impressed so far na kile ambacho nakiona kutoka kwake. Ni katika wachezaji ambao wamekuwa stand out tangu ajiunge na Simba. Nafikiri issue ambayo inakuja pia ni kwamba wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye nafasi ambazo Awesu anacheza nao wamekuwa impressive. Yaani ukitizama labda mfano ukitaka useme labda umweke kama kiungo wa chini, kuna Mavambo ambaye amekuwa naye impressive. Kuna namna ambavyo unaona ile nafasi ni kama ame cement kwa kiasi fulani. Then ukisema labda umweke kule upande wa kushoto, sasa hivi Kibu ni kama ni untouchable. Na hii sio hadithi mpya kwa kila mwalimu ambaye amekuja Simba, Kibu ni kama unakuwa huwezi kumgusa. Then ukija pia upande wa kushoto kule unaweza, upande wa kulia unaweza kuona ni kama vile kuna Chasambi, then kuna muda ni kama option inaweza ikawa pia ni ya Balua vile vile. Kwenye eneo la namba 10 of course kuna Mutale, lakini of course tunajua kwamba panapokuwa na uhitaji zaidi unakuta mtu kama Ahoua anaweza kucheza. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba Ahoua amekuwa na performance nzuri so far. Mavambo kwenye kiungo cha chini amekuwa na performance nzuri. Kitu kizuri ni kwamba Awesu anapopata nafasi anaitumia. Yaani hicho ndio kitu kizuri. Utakapokuwa unaanza au unaingia, kikubwa ni kwamba wewe impact yako ionekane, tofauti ionekane. Na juzi unaweza ukasema na yeye amechangia kwa kiasi kikubwa kwenye tofauti ambayo imepatikana licha ya kwamba hakuanza ule mchezo. Na hiyo ndio sifa ya mchezaji ambaye yuko tayari muda wote. Umeanza, umetokea benchi, eka mchango wako mezani. Mwisho wa siku mwalimu sasa inabaki kwake kutokana na jinsi ambavyo anauangalia ushindani kwenye kikosi na jinsi ambavyo anawaangalia zaidi mazoezini.